Hongereni kwa ushindi. Leo mmepata alama 3 na goli 2, lakini hatimaye tumefuzu hatua ya robo fainali. Furaha ipo kwa kiasi gani?
Sisi bado tuna safari ndefu katika mashindano, bado tujifurahi. Sisi kama wachezaji tutaendelea kupambana kila mechi. Furaha yetu ni mwisho wa mashindano kutoa ubingwa. Kwa hiyo sisi kawaida yetu kupambana ili kupata matokeo kila mchezo.
Mnajisikiaje? Mmefuzu robo fainali kwa kishindo na mnaongoza kundi.
Tunajisikia furaha sana kama wachezaji. Tumeingia robo finali na tutaenda kupambana ili tufuzu katika hatua ya nusu.
Mko tayari kiasi gani kwenye robo fainali kwa yoyote ambaye atakuja pengine?
Sisi yote ambayo atakuja mbele yetu tutakabiliana naye na tutapambana naye ili kupata matokeo.
Neno kwa mashabiki, lakini pia wale ambao wanaendelea kuweka ahadi mbalimbali.
Sisi tunawashukuru sana mashabiki, waendelee kujitokeza kwa wingi. Hii ni timu yao, waendelee kutusapoti. Uwepo wao uwanjani sisi tunatupa nguvu ya kupambana. Kwa hiyo inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutaendelea kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Ugumu upo kwa sababu kila timu imejiandaa kuja kupata matokeo na kufika mbali kwenye haya mashindano. Kwa hiyo sisi kama timu tumeweza kupata hii nafasi na tumeweza kuitendea haki, lakini pia tunaendelea kupambana na tuombe mashabiki waendelee kutusapoti, naamini watazidi kufurahi zaidi ya hivyo ambavyo wamefurahi.
Mmefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali alama 9, lakini pia leo mmeruhusu goli moja tu. Ni faraja kiasi gani kwa nyinyi wachezaji, lakini pia kipi mlikuwa mkizungumza kuhusiana na michuano hii?
Faraja ni kubwa kwa sababu tangu tumeanza tulikaa kama wachezaji na tulikuwa tunajua ugumu wa haya mashindano. Kwa hiyo kitu kikubwa sisi tunaweza kushukuru kwa kufanikisha yale ambayo tulikuwa tumejiandaa nayo kutinga hatua robo finali. Kwa hiyo kwetu ni kitu kikubwa na kitu ambacho tunakifurahia mpaka sasa hivi.
Ulikuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli kwenye michuano hii, pengine goli lako pia limechangia kwa asilimia kubwa pamoja na wachezaji wenzenu. Mchango wako au pia neno lako kwa mashabiki?
Mashabiki, kwanza mimi nawashukuru mashabiki kwa sababu wameplay part kubwa kuja kutusupport. Kuna watu ambao wameacha familia zao, wameacha mambo yao kuja.